Bro, ni aje?
Poa, niambie.
Fresh. Hongera sana ndugu yangu, tunaona umepata deal hii mpya. Unahisi ni kitu gani cha tofauti zaidi kwenye kampuni hii imekiona kwako wewe na kuamua kukupa deal hii?
Kwanza cha kwanza mimi labda niseme hii sio dili yangu mpya, ila hii ni moja kati ya dili ambayo nimeamua kuiweka iwe publicity. Mimi ni balozi wa amani Tanzania, ni balozi wa kampuni ya Jambo Food Products, na hii ni endorsement yangu ya tatu ya Canon General Supplier. Kwa hiyo nimezoea, ila namshukuru Mungu kwa sababu baraka zake zinamwagika.
Okay, tumeona sasa hivi kuna movie ambayo inakuja umefanya na Brother K kutoka Mwanza. Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekiona kwa Brother K umeamua kufanya naye filamu hiyo? Tunajua Brother K anafanya comedy. Kitu gani cha tofauti ambacho kipo pia kwenye filamu hiyo?
Cha kwanza ni kwanza kufanya collab na Brother K. As unavyomwona Brother K jinsi alivyo, umeelewa, nadhani unajua karakta yake huwa inakuwaje, lakini pamoja amebadilika kidogo. Lakini pia mimi huwa inanichukua muda mrefu sana kuandaa project. Nimeanza kusema kwamba nimefanya movie na Brother K, nimemaliza sini nyingine na Brother K ameshuti sini mbili tu, bado zaidi ya sini 18 hajashuti. Kwa hiyo bado niko naangalia kutokana na sinema jinsi ilivyo na hizi sini jinsi ambavyo nilivyokuwa tumezitengeneza. Brother K sehemu ambazo anapita, atapita kiushahidi au atapita kwenda kukizi na kukata kiu ya fans wangu. Sijui umeelewa. Hiyo ndo tofauti kubwa iliyopo kati ya movie hii na movie zingine. Lakini pia Brother K ni moja kati ya wasanii ambao ukimwangalia utasema tu it's just msanii, lakini ukweli hauko hivyo. The guy is talented. There is no difference between Brother K na Mboto. Ni watu wa career hiyo, ni watu ambao wana talent, watu ambao ukiwapa script wanaweza kuifinyanga finyanga na kuichezea vizuri. Kwa hiyo hata unapoenda kucheza naye movie lazima nawe uwe umejipanga. Umeelewa? Na ndio kitu ambacho hata mimi nimekuwa napenda kwamba sitaki kumchukua mtu acheze movie yangu ili mradi yeye ni human being character, anaweza kutembea, kukimbia akacheza movie. Nataka nicheze movie na mtu ambaye ana uwezo wa kuchallenge ninachokifanya, kwamba kama ni performance ifike stage na kuwa ni vita. Ikitokea vita kwenye kushuti, maana yake ile vita ikienda kwa watazamaji na kuwa tamu sana, ndio unapata sinema nzuri. Yeah, kwa hiyo Brother K is good na watu wategemee hiyo project around mwezi wa pili tarehe 14 na itakuwa iko mtaani.
Tunaona sasa hivi waigizaji wengi wa filamu wanahamia kwenye upande wa Bongo Flava. Unahisi tatizo kubwa ni nini? Na wewe una comment gani kuhusiana na situation hiyo ambayo inaendelea?
Umemwona Ray anaimba Bongo Flava?
No.
Umemwona JB anaimba Bongo Flava? Umemwona Singo Mtambalika anaimba Bongo Flava? Umemwona RADO anaimba Bongo Flava? Basi wanaohama ujue ni wale watu ambao hawana makazi. Yaani huwa hawaeleweki, ni watu ambao wapo kwa kuangalia sehemu gani sasa hivi naweza nikapata kula. Lakini tu kitu ambacho nachotaka kuwaambia mimi kama RADO as mwigizaji producer kwamba same potential duniani kwenye industry kuanzia ya music na film, same potential ni kwenye film industry. That's why unaona kuna watu sasa hivi ambao ni mastaa wakubwa wa music wanatoka kwenye music wanakuja kufanya movie, wana invest kwenye movie industry. Hii inamaanisha kwamba movie industry inalipa kwa spidi mno na kwa kiwango kizuri kuliko kwenye music. Na hata ukiangalia track miaka ya 2000, 2001, 2002 ikasimama pale, ikaja 2010 hapa mpaka kina Kanumba anakuja kufariki. Bongo Flava ilikuwa imepotea, ilikuwa iko gizani kabisa. Umeelewa? Wasanii wa filamu walikuwa wametrend. Na hata ukitaka kutafuta watu wawe models wawe nini kwenye film industry. Kwa hiyo sioni sababu ya kuondoka sehemu ambayo Mungu ameipa kila kitu nikaenda sehemu ambayo ile sehemu itanilazimu nirudi tena kwenye bongo movie kuja kuomba models, kuja kuomba actress, kuja kuigiza tena huku kwa ajili ya mavideo na nini. Kwa hiyo industry ya movie imekamilika, tuko kwenye crisis. Tutamaliza najua. Naamini, nimesema naamini kupitia rais aliyeko madarakani, nikiwa na maana kwamba ikishafika zamu akaamua kugeuza jicho lake kuangalia hii industry ya filamu ina tatizo gani na imekwama wapi, ndo tutakapoenda kuishi kifalme. Lakini muda huo lazima na sisi tujipange kwa story nzuri, script nzuri, production nzuri, ku make sure kwamba we reach the target ya nini watu ambao wanakihitaji. Yeah.
Okay, tunaona sasa hivi kuna utaratibu mpya ambao waigizaji wengi mnaofanya. Kwanza siku hizi tamthilia zimekuwa nyingi sana, mnazipeleka kwenye TV, lakini pia watu hawatoi tena kazi katika mfumo wa CD kuuza. Wakitoa filamu zao wanazilaunch kwenye cinema halls mbalimbali, sawa? Sasa kwa upande wako kuna wasanii wachanga ambao wapo chini pia wanahitaji kukua. Wao hawana uwezo wa kualika watu kuja kuangalia filamu zao kwenye cinema kwa sababu maybe hawafahamiki wala yani hawako popular. Comment yako ni nini na unahisi huu utaratibu utainua wasanii wachanga waliokuwa chini?
Ndio maana mwanzo nikasema hivi, msanii yoyote haruhusiwi kutengeneza sinema, atakuwa anatengeneza ushubwada. Mwenye mandate na mamlaka ya kutengeneza sinema ni producer. Producer ambaye anaweza kaaminika benki, producer ambaye yuko na capital, producer ambaye anaweza akamobilize media zikafanya promotion ya project yake. Sijui umeelewa? Msanii ni mtu ambaye unaitwa, unaulizwa, unatakiwa ulipwe bei gani, unachukua chako unaondoka. Huwezi kutengeneza sinema. Watu waache kielele. Usitengeneze sinema, jibrandi. Tengeneza shape yako. Unaona mimi hapa naanza kuondoka, ujue katika mambo ya uigizaji nataka kuwa tu producer, nitie hela watu wafanye kazi. Kwa hiyo kutengeneza shape yangu labda kwa sababu ya afya yangu, wasanii wajitengeneze shape. Sio kila msanii atengeneze sinema man. Ndio maana unakutana na vitu vya ajabu. Kuna movie ukiangalia unaweza karibu maisha yako yote, yani jinsi ilivyo mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo sio kila msanii anatakiwa kutengeneza sinema. Producer mwache afanye kazi ya producer, director awe director, mwigizaji asimame kwenye uigizaji. Tuache njaa. Njaa zipo lakini pambana nazo, kuwa smart.
Okay, juzi Madam Wema Sepetu amezindua filamu yake pale Mlimani City. Tulitegemea kukuona pia pale kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wameshafanya kazi na Madam. Sawa. Kuna shida yote?
Kazi moja kati ya wasanii wakubwa nchi hii. Moja kati ya wasanii wakubwa, sio kufanya kazi. Kazi sio wanafanya hata watoto wadogo na watu.
Okay, fine. Ni mmoja kati ya msanii mkubwa hapa Tanzania ambaye pia umeshafanya naye kazi, Wema Sepetu. Kwa nini haukutokea usiku ule?
Nilikuwa niko Mwanza.
Ulikuwa uko Mwanza.
Yeah, sikuweza kufika sana, nilikuwa niko Mwanza na nikaja kwa hata kwenye ile awards sikuwepo, nilikuwa niko Mwanza pia. Yeah.
Ulialikwa?
Sijui kama Wema ananijua.
Wema hakujui?
Sijui kama ananijua.
Umeshacheza naye filamu lakini.
Ila nishacheza na ila sijui kama ananijua.
Kwa nini umesema hivyo?
Sijui kama mimi ananijua.
Kuna tatizo kati yenu ninyi wawili?
Hakuna tatizo.
Sasa unasemaje Wema hakufahamu wakati ni mwigizaji mkubwa hapa Tanzania na Wema ni mwigizaji mkubwa?
Bare, mimi kuna watu wao nawajua na unaweza kuwa unajua na wajua siwajui.
Wema unamjua?
Nani Wema? Namjua. That's that.
Basi sawa, tumekuelewa brother. All the best.
Hapo hapo, thank you.
Poa.
Hamna.